Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na tupo katika kipengele cha repetition structure, na leo katika video hii wacha tukajifunze kuhusiana na aina mbili za loop ama makundi mawili ya loop. So aina ya kwanza inajulikana kama ni condition controlled loop, lakini aina ya pili ni count controlled loop. Kuna utofauti baina ya hizi aina mbili za loop. So acha tuweze kuona aina moja kwenda nyingine. Tuanze na condition controlled loop. Ni aina gani hii ya loop? Aina hii ya loop inaendelea kuexecute as long as specific condition itakuwa ni true. Maanake kila jibu likiwa ni true, basi aina hii ya loop itakuwa ina execute zile block of code katika hii loop yetu. So loop inakwenda kucheki condition kabla ya kila iteration ambayo itakwenda kufanya, na kama ikitokea condition inaleta jibu la true, basi loop ita execute ile block ya kodi yetu ambayo imo ndani ya hiyo loop, na kama loop itakwenda kuleta jibu la false, basi itakwenda kustop hapo hapo na haitaweza kuexecute block of code ambayo imo ndani ya loop yetu. Hiyo ni loop ambayo inajulikana kama ni condition controlled loop. Na katika Python while statement ndio ambayo inatumika kuweza kutengeneza condition controlled loop. Hii ni aina moja ya loop ambayo tupo nayo, na mfano ni huu hapo unaouona hapa. Tupo na variable ya number ambayo tumeinitialize na kuipa value ya 0, kisha tukatumia hii while statement ama hii keyword ya while ndio tunaitumia katika ile group la condition controlled loop, ambayo while statement yetu inasema namba ni ndogo ya 5. Na ukiangalia hii namba hapa ni hii variable ambayo tupo nayo huku tumeideclare na kuinitialize tukaipa value ya 0. Sasa hapa katika while statement kuna hii condition ambayo inatuambia namba ni ndogo ya 5. Na ukiangalia ni kweli namba ni 0, kwa hiyo itakuwa ni ndogo ya 5. Kwa hiyo hapa imeleta jibu la true. Kama imeleta jibu la true, block iliyomo humu ndani ya hii while statement yetu ama hii loop yetu ita execute, itafanyiwa kazi, itatolewa. Kwa hiyo itaenda kuprint number ambayo itakuwa ni 1. Then itashuka hapa chini, mstari unaofuata, statement inayofuata inakutana na variable ya number ikiwa imekuwa increment na 1. Kama ime increment na 1, mwanzo variable ya number ilikuwa ni 0. Sasa hivi ikiwa increment na 1 itakuwa ni 1, manake 0 plus 1. Nadhani kitu hichi tumeshajifunza katika video zilizopita huko, kama tayari umeshaangalia video ambazo tayari tumezipita. Increment na decrement tumejifunza kiundani tu. Kwa hiyo hapa kinachokwenda kufanyika ni variable ya number ambayo ni 0 iliyohifadhiwa humu itakwenda kujumlishwa na 1, tutapata jibu la 1. Kwa hiyo itarudi tena hapa, na ikirudi tena hii haitoenda kuchukua variable hii ya huku juu, no, moja kwa moja itarudi hapa. Tutakuja kufahamishana kiundani kuhusiana na hii while statement ama hii loop ambayo inatumia keyword ya while. Bado hatujafika, lakini nakufahamisha tu ili uweze kunielewa hii condition controlled loop ni aina gani za loop. So hapa itarudi hapa katika condition, itacheki namba. Kumbuka sasa hivi ni 1 baada ya kufanyiwa increment humu ndani, na itakuja itaangalia, je, 1 ni ndogo ya 5? Ni kweli 1 ni ndogo ya 5, condition yetu imeleta jibu la true. Itafanyiwa execution hichi kitu kilichomo ndani ya while loop yetu. So moja kwa moja itaenda kuprintiwa tena namba, kwa hiyo hiyo itakuwa ni namba mstari wa pili huo, na itakuja ita increment tena namba. Sasa hivi imeingia kama ni 1, kwa hiyo itaenda kujumlishwa na 1 itakuwa 2. Itarudi hapa itaenda kuchekiwa, je, 2 ni ndogo ya 5? Ni true. Kwa hiyo kama ni true itatolewa tena kitu hiki ambayo ni namba, mstari wa 3. Kwa hiyo unakuta hii inafanywa execution mpaka hapa inakuja kuleta jibu la false kwa kupata namba ni 6. Je, 6 ni ndogo ya 5? Italeta jibu la false. Sio kweli, 6 ni kubwa ya 5. Kwa hiyo kama ni false, hii loop yetu itaterminate hapo na itaacha kuexecute kuanzia hapo katika hiyo value ya 6. Nadhani umeweza kuona huu mfano. Sasa mfano huu ndio wa hiyo condition controlled loop, manake ile loop yako inaenda kuexecute ile block of code hadi itakapotokea imeleta jibu la false katika condition, ndipo ambapo ita terminate, ita stop. Tutaenda kuona vizuri zaidi tutakapoanza kujifunza jinsi ya kutumia hii while. Leo just nakupa tu highlight kuhusiana na hii condition controlled loop. So ukiachilia condition controlled loop ambayo inakwenda kucontrol ile execution ya block yetu Kwa kuangalia condition yetu kama ni true ama false. Ipo na hii aina nyingine ambayo tumesema ni count controlled loop. Sasa aina hii ya loop inachokwenda kufanya ni tofauti na hii ya mwanzoni ambayo ni condition controlled. Kama inavyojieleza, count inakwenda kurepeat specific number of times uliyoweka. Manake block of code yako itakwenda kufanyiwa execution kulingana na idadi uliyoweka ikafanyiwa execution. Kwa mfano wewe unahitaji kutoa kutoka namba 1 hadi namba 10, manake utaenda kuiweka hii loop yako itoe nambari kutoka 1 hadi 10. Tayari wewe upo na specific number of times unahitaji kwenda kudisplay. Tayari unajua kiwango gani ambacho unahitaji kwenda kitolewe. Kwa hiyo unatumia hii loop ambayo ni count controlled loop, na hii inatumia for statement. Ile kule ilikuwa inatumia while statement ama keyword ya while, lakini hii tunaona inatumia keyword ya for, halafu kuna in. Utaenda kufahamu hii for statement inaelezea nini na inamaanisha nini hapa, lakini mfano wake mdogo ni huu. Unaweza ukaukopia huko katika editor yako na ukafanya ukaona jinsi inavyoleta majibu. Sitoweza kurun leo programu hizi mbili, mfano huu sitoweza kurun na huu sitoweza kurun. Kazi hiyo na kuachia wewe, jaribu kuandika huko katika editor yako na kisha run, na utaona output ambayo itapatikana. Kwa hiyo tofauti uliopo baina ya condition controlled loop na count controlled loop, kwanza condition controlled loop inakuwa inatumia while statement, na pia katika count controlled loop inatumia for statement. Kwa hiyo angalia utofauti uliopo hapo, na kisha hii condition controlled loop inaenda kuangalia hadi condition yako itakapoleta jibu la false ndio ina terminate, ina stop, lakini ikileta jibu la true ina execute block of statement zilizomo ndani ya hiyo while loop ama katika hiyo condition controlled loop yako mpaka itakapoleta jibu la false ndio itakapo stop. Lakini count controlled loop hii inakwenda kuweka idadi fulani ambayo unaihitaji wewe, maana yake tayari wewe unahitaji ikaprint idadi fulani ya statement, tayari upo nazo hizo idadi. Kwa hiyo utaenda kutumia hii for loop kuweza kudisplay hizo statement katika idadi ambayo unaihitaji. Itakapofika idadi hiyo, basi itaacha ku display ama ku execute. Nadhani umeweza kupata highlight kuhusiana na hii condition controlled loop na count controlled loop. Kuweza kunielewa zaidi, wache tuje kuangalia sasa kiundani kuhusiana na hii while statement na hii for statement ama while loop na for loop zinavyoweza kutumika na jinsi zinavyofanya kazi. Ndipo ambapo nadhani utanielewa vizuri sana kuhusiana na condition na count controlled loop. So acha tuishie hapa leo, sina la ziada. Nilihitaji tu kukupa concept kuhusiana na condition control loop na count control loop. Kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kujibu. Like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe, na usiache kufuatilia YouTube channel yangu. Tukutane muda mwingine tutakapokuja kuendelea kitu kingine ambacho kinafuata. Asante sana.